Kusawazisha kupatikana, unaona pale kuna watu kazi yao hawakuifanya sawa sawa kiulinzi, kwa sababu ukiangalia kilichotokea ni kwamba laini ya kwanza ya kuzuia ya Simba ilikwenda deep sana kwenye ndani ya goli, kwa maana Che Malone na Henok, Mohamed Hussein, line ile ilisogea deep kwenye box dogo.
Kwa hiyo huku nje kukaa tayari.
Yes, sasa ambacho kilipaswa kufanya ni line ya pili kuongezeka, sawa, kutoka kwenye line ya kwanza, ambacho unaona pale issue ambayo haikutokea. Matokeo yake kuna sasa mwalimu yule hawezi kuwa gap la Kiafrika, eh?
African Game.
Ile imefunguka pale ndani ya box, line moja imekwenda ndani, kuna space ikafunguka hapa, cut back pass kutoka kwa Malone Kaharaba akageuza tule mguu pa. Lakini pia nakumbuka kulikuwa na advantage, nafikiri ilikuwa deflect shot
Deflect.
Yes.
kama Che Malone, yes, mpira uka deflect, mpira ukaenda kwenye wavu.
Malone.
Maana so ilitokea katika mazingira hayo, lakini overall Fatuma unamsifia mwalimu Robertinho na kuambia Simba wanaye kocha mzuri, Simba wanaye kocha mzuri, kwa sababu kocha mzuri ni yule ambaye anaweza akaipa timu yake advantage regardless ya resources ambazo unazo.
Niko nazo.
Yeah, sometimes huwa unadunda na of course ambacho nilikuwa nimerely on ni tunasema ni advantage ya kwenye karatasi. Yeah, advantage ya kwenye karatasi vis-a-vis pia matokeo ya mechi ya kwanza.
Hapo ni karatasi.
Of course advantage ya kwenye karatasi, wasifu wa National Al Ahly kila mmoja hapa anaufahamu.
Nafahamu.
11 times CAF Champions League winner. Ni timu namba moja kwa ubora barani Afrika. Sio mara moja, yani iko pale, ile nafasi wameihodhi, wamefanya imekuwa yao. So Ahly yuko pale sio kwa bahati mbaya, wako pale kwa sababu they have got quality, wana quality. Unaelewa? So advantage ya kwenye karatasi of course niliona Simba hata kama mechi ya nyumbani angeweza kushinda, kama hayo mazingira yangetokea, lakini kwa overall nilikuwa sioni kama anaweza kumtoa National Ahly kwenye
Ndio.